Shemeji, kwa hiyo biashara online inabidi ujitoe, na kwa siku inabidi uposti hata mara hizi
Ndio.
Eh, lazima uposti biashara matangazo.
mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, ndio utapata wateja. La sivyo,
Eh, halo.
Sasa nitafanyaje?
Eh, ni yule dada.
yaani umeona hiyo hela ukiichezea
Eh.
Kwani aje kucheki wewe?
hautofanikiwa.
Eh, msubiri nakuja. Eh, ananisumbua sana hela ya mchezo yule.
Umeona? Yaani wewe hiyo milioni 5, yani bora uwekeze kwenye biashara, faida itarudi.
Aje nisumbue sasa hivi.
Lakini biashara za siku hizi hasara, shemeji.
Watu hao ajabu ajabu.
Ni kweli, lakini biashara kama unafanyia online, unanunua mzigo wako, unaanzia hata milioni 1, ile inakulipa tena. Unaweza usio na duka kabisa, lakini
Wazo zuri.
Eh.
umeona nani baby sana
Eti shoga yangu, unashauri nini?
Eh?
fanya biashara.
Halo? Eh, jamani.
Jamani, leo mpaka nitajua.
Kwa mimi ninavyokuambia yule mdada mwenye lake ananisumbua.
Ah, niambie shemeji yangu.
Huyu mtu
Sasa kwa biashara
Eh,
wa mchezo, kwa nini mnatokea watu wapi mnamletea mimi waje kucheza
ambayo kwa haraka haraka nawaza mimi nikushauri,
ndio.
mchezo?
unaonaje usiuze hata mapochi ukauza ni vijora?
Mtu anashindwa kulipa jina moja kuliko hii.
Wazo zuri.
Eh, pigie simu tena mwambie aniletee hela lake
Na mimi niliwaza kufanya hivyo hivyo.
Eh, hela inarudi kuliko hela kukaa ndani, utaanza kuitumia, utatumia, mwisho wa siku imeisha, utakuja kujutia.
sasa nakuja mimi.
Yaani bora ufanye biashara mara 10 pesa ita.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji,
Eh, halo. Huyu anijui vizuri.
Shoga yangu uko unaenda?
Niache bana, watu wananichanganya mimi. Yaani huyu anijui vizuri, hela yake sana, ila hela yake
Shemeji yangu, maisha gani haya mnaishi?
yaani ndio nayopitia kila siku,
hanijui vizuri.
Pole.
Mimi nitakuja
Boss, karibu.
Pole sana.
nimfuate hapo hapo, yaani hapo siogopi.
Ndio wanawake wote mpo hivi.
Hamna, mimi siko hivyo.
Yaani mimi nipate shida kabisa mbona hela yake mpaka kala. Yaani anijui vizuri. Mimi sijawahi kuchezesha
Karibu.
Asante.
mchezo ya ajabu ajabu kama yeye. Yaani tena asinichanganye kabisa.
Eh, shoga yangu jamani, mbona hata hatulii?
Yaani hapo leo kidogo huo una
Pole shemeji yangu, pole sana.
Mume wangu mtanivumilia tu, maana haya michezo inanipelekesha hatari.
Nataka muniombee.
Jamani, basi hata tuzungumze.
Sawa, tuzungumze, hamna shida. Jamani, ehe, wewe.
tena.
Utakufa.
Binafsi nimechoka sasa jamani. Maisha gani haya?
A few moments later.
Haleluya kanisa, haleluya sana.
Hii ni maajabu.
Leo ndugu zangu, tunaenda kufungisha ndoa kati ya Bwana Ayubu na Bibi Linda. Haleluya. Haya, maandiko yanasema kwamba si vyema mwanadamu mmoja akakaa peke yake, bali amemfanyia usaidizi. Sawa. Kwa hiyo Bibi Linda, pete unayo mkononi hapo. Haya, mshike kidole mume wako Bwana Ayubu. Safi. Je, Bibi Linda, umekubali kuolewa na Bwana Ayubu? Ayubu nani? Ayubu Joni, katika shida na raha, katika karaha na raha, katika raha na raha tena, katika kufa na kuzikana, umekubali? Makofi. Safi. Makofi tena na vigelegele. Bwana Ayubu, kamata pete. Maandiko ni yale yale yanavyosema kwamba mwanadamu aliyozaliwa na mama yake hataishi peke yake, bali Bwana amemfanyia msaidizi. Je, Bwana Ayubu, umekubali kumwoa Linda Johnson katika shida na raha, karaha na tabu, mpaka mauti?
Ndio nimekubali.
Aya, pete vigelegele. Naombeni mikono yenu iliyovalishwa pete, shikamaneni.